Naitwa Rukia, Rukia Salehe. Mimi ni binti wa kwanza katika familia ya watoto wawili wa kike. Maisha niliyoyapitia kwangu ni sawa na shimo la moto, maana yalikuwa ni ya kuumiza sana na mpaka sasa naishi nayo kama njozi mbaya tu. Mwanzoni nilikuwa na maisha mazuri na bora sana. Yaani nilikuwa naishi kama malkia, maana nilikuwa binti wa pekee kwa mama na baba yangu. Lakini maisha ghafla yakageuka ups and downs. Yaani maisha yangu yalianza kuwa kama horror movies, pale ambapo baba yangu alimwacha mama yangu licha ya kumvumilia na kila kitu. Kiufupi, mama yangu alionekana na furaha nje na wengi walimwonea wivu sana na maisha yake, pasi na kujua kile ambacho kipo nyuma ya tabasamu lake. Mama alikuwa akiishi maisha ya mateso sababu alimpenda sana baba yangu. Mateso hayo hayakusababishwa na baba yangu, bali ndugu wa baba yangu, hasa mama yake na shangazi zangu ambao mama aliwaita mawifi. Baba yangu alikuwa ni mtoto wa pekee wa kiume, lakini alibarikiwa dada zake watatu. Ndugu wa baba yangu ndiyo chanzo cha mama yangu kuachika katika ndoa yake. Ilikuwa ni jioni moja hivi, mama alikuwa anarejea kutoka kwenye marejesho. Alipofika nyumbani alinikuta nikiwa niko varandani na bibi yangu mzaa baba, yaani yeye alimuita mama mkwe. Wakati huo shangazi zangu wawili walikuwa wako chumbani, halafu mmoja alikuwa yupo jikoni. Mama alistaajabu sana kumkuta mkwe wake nyumbani, kwa sababu mama na mkwe wake walikuwa na ugomvi mzito mno, ugomvi ambao ulimpelekea viapo vizito kutoka kwa mkwe wake kuwa hata kanyaga kwake na wala asifikirie kuwa mkwe wake. Licha ya mama kuduazwa na ujio wa familia ya baba, lakini bado alifurahi sana kuwaona, sababu aliamini kuwa hakuna mkamilifu, labda wamekuja kwa lengo la kuomba msamaha tu. Mama akasogea kwa lengo la kumsalimia bibi, lakini cha ajabu bibi alimtolea maneno machafu mno na matusi kede kede bila hata kujali uwepo wangu katika eneo lile. Mama hakujibu, aliamua kukaa kimya tu ili kuepusha shari. Yule mama alipoona hajibiwi akawaita mabinti zake na wote wakaanza kumshambulia mama yangu kwa maneno makali na machafu. Ghafla bibi akazama jikoni na kutoka na sufuria iliyokuwa na maji ya mvuke, na bila kusita, alikuwa hana hata chembe ya huruma, alimwagia mama yangu maji ya moto mgongoni. Mama alilia sana siku ile. Mara mlango unafunguliwa, baba yangu anaingia kwa haraka sana ndani. Nadhani zile kelele ndizo zilizomkimbiza haraka sana ndani. Alipofika alimkuta mama analia. Pasi na kuguswa, bibi naye akaanguka chini akawa anagalagala huku analia na kuanza kulalamika kuwa mama yangu amempiga na kumtusi matusi mazito, hasa hakujali chochote kuhusu yeye. Baba pasi na kuuliza alimvamia mama na kumpiga zaidi, yani kama mbwa koko. Siku ile nilishuhudia mambo ambayo kwa umri wangu sikupaswa kabisa kuyashuhudia. Wakati huo nilikuwa binti wa miaka 6 tu, yani nilikuwa bado nahitaji kuonyeshwa upendo wa familia. Lakini ndicho kipindi ambacho niliachiwa doa kwenye akili yangu na maumivu moyoni mwangu. Ile siku baada ya mama yangu kupigika na kudhalilishwa tena na yule aliyefungana naye kwa ahadi kuwa atamtetea katika shida zote akishirikiana na familia yake, baba yangu alishindikizwa mtaliki mama yangu siku ile, na bila kusita mama yangu alipokea mzigo wa karatasi nzito, yaani talaka 3 kwa mpigo, bila hata kumtazama machoni. Mama yangu hakuwa na jinsi, aliona aondokane tu na mateso aliyokuwa akiyapata kutoka kwa familia ya mume wake. Mama alimwambia baba kuwa amekubali kuondoka, lakini anataka kuondoka na mimi kwa sababu nilikuwa mdogo sana na hakutaka nilelewe na mtu mwingine, hasa kwa familia ile ya mume wake waliojawa na roho mbaya mno. Lakini kwa bahati mbaya ombi lake halikuwa na mashiko, kwani baba yangu alimueleza hadharani kuwa mimi nitalelewa na bibi na mashangazi zangu. Yaani alimvunja moyo kabisa. Mama hakuwa na kauli kabisa mbele yake, maana hakuwa na nguvu ya chochote, sio pesa wala kwa elimu. Kwa hiyo ni kama vile walikuwa wameshamzidi maarifa. Alikosa kabisa mtetezi.
Ukilinganisha kwao ni mkoani na hakuna hata hiyo pesa kwa ajili ya kujihudumia mwenyewe. Mama alijilaumu sana kuniacha katika mikono ya adui zake, lakini ndo atafanyaje sasa wakati hana cha kuwazidi. Mama yangu aliondoka na hakuwa hata na senti moja ambayo labda ingemfanya asitirike kwa siku kadhaa. Mama alipoondoka tu, mimi upande wangu tayari nilikuwa jahannam. Yaani nilikuwa katika eneo ambalo kama angalikuwa ananitazama kwa macho yake, basi ukunga wake tu ungebadilisha mandhari ya jinsi nilivyokuwa naishi. Bibi na shangazi zangu wala hawakuwahi kabisa kujali kuhusu mimi. Walitengeneza chakula wao wakaweka kwenye sahani, mimi wakaniwekea kwenye sahani anayolia mbwa. Maji ya kunywa wanatumia glasi nzuri na safi, lakini mimi natumia kopo la chooni kunywa maji, sababu ndivyo walivyokuwa wanataka wao. Bibi yangu alikuwa na tamaa sana na mali za baba yangu. Yaani licha kuwa ni kijana wake, lakini alikuwa anazitolea macho sana mali zake, na ndio maana hakuwahi kupenda baba yangu awe na uhusiano na mtu yoyote yule, akiwepo mama yangu. Baada ya muda kidogo, baba yangu alipata maradhi, akaugua sana tu, na maradhi yale yaliyokuwa akimsibu hayakuwahi kuonekana hospitali. Hapakuwa na anayefahamu baba anaumwa nini zaidi tu ya bibi na watoto wake wa kike. Baba hakukaa sana na maradhi yale, kwa maana ndiyo ambayo yaliondoka na uhai wake. Baba yangu alifariki ndani ya miezi 3 baada ya mama kuondoka, na kwa bahati mbaya mama hakukanyaga hata kwenye msiba wa marehemu mume wake kwa sababu ya familia ya mume wake haikutaka kabisa afike msibani hapo. Baada ya baba yangu kufariki, ndio kwa upande wangu Jahannam ilizidi kupambwa na moto mkali wenye kuunguza vibaya sana. Ukweli kuhusu mama yangu sikuufahamu kwa kipindi hiko, kwa sababu hawakutaka kumsikia wala hawakutaka mimi nijihusishe naye, yani kuwa karibu naye kimawasiliano. Miaka ilikatika na nilisoma kwa shida sana na masimango. Yaani ilifikia hatua mimi nabaki nyumbani kisa sina taulo ya kike, yani naogopa kuaibika mbele za watu. Nilikuwa na mavazi yaliyochakaa sana tofauti na wanafunzi wengine, ilhali nyumbani kwetu ni pazuri na pana pesa nzuri tu ya kufanya nionekane na muonekano nadhifu. Mashangazi zangu nao walibahatika kupata watoto na kuwa na familia zao, lakini mimi ndiye niliyokuwa kijakazi wao wa zamu, yani kila anayenihitaji basi alikuwa ananipata kwa muda huo huo. Hapakuwa na kazi ambayo sikuweza kuifanya, yani inamaanisha hakuna kabisa. Kuna wakati majirani walikuwa wanatamani watoto zao wawe kama mimi, lakini nilikuwa nikiomba sana hata mara moja wasipate maisha ambayo mimi nayaishi.